Mdogo wangu, mimi naomba ushauri.
Wewe kama wewe.
Mwanao Zuu anakaribia kumaliza shule. Kwa hiyo nataka nimcheze ngoma. Nimepanga hiyo shughuli iwe mwezi wa 9 mwaka 2025 hii. Kwa hiyo mdogo wangu naomba ushauri.
Ushauri wangu mimi nataka nikushauri. Uwe Zuu usimcheze sasa hivi. Usubirie mpaka amalize shule.
Ndiyo.
Akimaliza shule ndo tutakaa kikao, mimi na wewe tutaipanga hiyo shughuli. Sijui unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Basi haina shida kwa hilo. Kwa sababu sasa hivi serikali imesimama wima. Ukimcheza sasa hivi wewe litakaye kukuta la kwako, sio na mimi.
Sawa. Karibu.
Oya, acha nimechoka hoi.
Umechoka naye?
Na mengi haya za hapa.
Safi, kwema.
Kwema wazima.
Wazima za kwenu.
Namshukuru Mungu shoga yangu.
Mkuu. Uhakika sasa tushafika hapa. Hapa hapa ulipotuahidi hapa. Ah, sawa, ah, sawa.
Kuja kwangu kuhusu yale tuliyojadili kuhusu mafuta. Nakwambia nimepika mafuta dada. Yaani wese limekubali. Yaani natamani hata nisiuze. Yaani liko lekundu. We! Yaani hata hiyo miogo utakavyokaanga. Hatari tu. Tuachane nayo shoga yangu, nipe kile kijihela nikayafanye yangu. Mawese yako tayari muda wote tufatane, au kama utakuja kesho asubuhi ni juu ya.
Nikwambie kitu. Mafuta rangi ya njano wekundu ndo rangi yake. Lakini je, chikichi yenyewe ulipika mzima? Zisiwe mbovu afu kasema mekundu mazuri. Nikaja huku mimi nikapata shoti. Kwa hiyo subiri. Namuomba ushauri mdogo wangu. Eti hayo mafuta aliyokuwa nayo tuchukue ama
mafuta chukua nusu. Uje uyaangalie.
Ndio.
Kama mazuri utayachukua, kama mabovu si unayaacha.
Ukisikia wachawi wewe ndo namba moja. Mchawi sio achukue tunguli akuloge.
Umefika vijana?
Mkuu tumefika mkuu. Fika mtu mwenyewe ndo hapa.
Aya, asanteni sana.
Wewe nimeongea na dada yako ya kwamba uchukue nusu, kwani kila siku anachukuaga nusu? We vipi? Ndio ushauri wa kumshauri dada yako?
Wewe umekuja kutembeza biashara. Afu mdogo wangu namwambia mchawi. Hivyo biashara yako nataka kuuza ama?
Hivi ushauri gani anaokushauri?
Ushauri mzuri, akianguka yeye, nikianguka mimi. Kama kaanguka yeye kwa sababu msingi wetu wote.
Mama Kito, itangia lini mimi nikakuletea mafuta mabovu? Sasa nashangaa huyu anaingilia kati, chukua nusu, angesema chukua dada, angalia. Yakiwa mabaya utarudisha.
Je, tukichukua yote mafuta shakuwa mabaya, wewe utakubali kuyapokea na hela ushachukua, utakubali kurudisha hela?
Mimi siwezi kuuza kitu kibaya, unanielewa? Siuzi mafuta mabaya udugu wangu. Najua wewe unakaanga miogo.
Ndio.
Miogo hiyo wanakula watu hapa hapa kijijini.
Ndio.
Na mimi nikiwemo. Leo nikuletee mafuta mabovu. Hivyo kweli nausu mafuta ni mazuri. Na kama ukiyakuta mabaya na kuruhusu nirudishie hela zako na kurudishia.
Niliwaambia wangapi?
Watatu.
Watatu. Watatu. Na niliwapa siku ngapi?
Siku tatu.
Leo mna siku ngapi?
Leo siku ya pili mzee.
We tulia, upo na mimi tulia. Kilio. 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 Itikia we. Itikia kwa mganga njoo.
Ah, sawa.
Kilio.
Mganga.
Kilio.
Njoo.
Kilio.
Mganga.
Kilio.
Mganga njoo.
Kilio. Kilio.
Mganga njoo.
Kilio.
Mganga.
Mnaweza mkenda mkambe tena watu waliobaki. Mnaweza mkenda haraka.
Mdogo wangu, nenda ndani mle kwenye pochi, kalete hela 20,000 tuje tumpe.
Ndugu yangu, tumetoka mbali. Tusikubali watu watugombanishe wala watutenganishe ushoga wetu.
Kwa dunia sasa hivi shoga yako ndo mbaya yako. Upo.
Hilo nalo neno.
Unaweza ukamwamini kumbe anakuharibia. Yaani shoga sasa hivi umpende nusu.
Eh?
Uingize utoe, usimpende moja kwa moja.
Hilo nalo neno.
Ukampa vyako vyote.
Hilo nalo neno ndugu yangu, lakini sio kwa mimi.
Unaona roho gani? Useme sio kwa mimi. Mimi sikuamini hata kidogo. Asante.
Haya jamani, mimi nashukuru na naondoka.
Haya.
Sheila. Sheila. We Sheila wewe. Sheila. Sheila. We Sheila.
Umesikia mwanangu?
Ndio.
Kasema katugia siku hizi siku tatu au vipi bwana? Hiyo tukiforce tukipata tu watatu sisi tumetoboa. Na mimi sikubali ujinga nikae bila kutoboa, mimi nataka hela mwanangu. Au vipi bwana?
Ndio.
Tushampata mtu mmoja bado watu wawili. Hapo tu force tupageni mtaani tupate watu wawili chap chap tupelekee yule mganga. Unasemaje hapo?
Haina shida. Haina shida na ni kutokana na mazingira tulipo nayo sasa hivi, au sio? Turudi mtaani tukabadilishe muonekano, au sio? Mimi na imani mambo yatanyoka tu mpaka kesho, siku mbili hizi. Leo kesho, leo mmoja kesho mmoja, pesa tunapata.
Wanapatikana kabisa.
Wanapatikana. Cha msingi hapo turudi mtaani tukabadilishe muonekano. Tubadilishe nguo, tuwe kama vijana wengine, tutapata kirahisi.
Kabisa kabisa.
Kwa mimi hapa mimi nimekuelewa kila kitu fresh.
Imeisha hiyo.
Cha msingi yani ndio hivyo tena. Ila kama vipi sasa?
Baadaye.
Tupata shemeji.
Ah, shemeji yako sawa, lakini mbona mademu kibao tu, labda tukishindwa baadaye hapo, lakini mademu kibao tu.
Napata kirahisi tu yule. Basi poa. Basi poa, haina shida.
Hamna noma.
Tuna hivyo tusifeli baba. Na shida na hela.
Chapu. Chafu baba.
Haya.
Haya mwanangu, za siku.
Za siku mama mzuri tu, shikamoo.
Marahaba. Hajambo mwenzako.
Yaani hapa nilipo nimechanganyikiwa kabisa mama.
Na nini tena?
Kwa sababu tumetoka asubuhi na mke wangu tumeondoka shamba kwenda kulima. Tumelima tayari tukaenda tumepumzika kidogo, kuna mbegu ambayo itakuwa tupande tumalizie kupanda pale shambani. Kwa sasa ile mbegu tumesahau nyumbani, ikabidi mimi nikimbie mara moja niende nyumbani nifuate mbegu tuje kumalizia kupanda. Nimerudi pale mke wangu simuoni. Na vikuta viatu tu pale na nimeita nimetafuta kule kote mpaka kule bondeni kote nimetafuta. Bado sijamuona. Hapa nilipo nashangaa kulima.
Unasema?
Mke wangu simjui alipokwenda na sio kawaida yake.
Toka saa ngapi? Ni masaa mangapi?
Yaani sasa hivi nafika hata masaa 3 au 4.
Basi nisikilize nikupe ushauri mwanangu. Kwa vile bado muda upo, hebu tujaribu kupeleleza, labda atakuwa ameenda katika mambo yake mengine mwanangu. Usiwe na pressure sana. Na ila la mwisho ushauri wangu, ukiona amezidi, labda tumfikishie hizi taarifa nani mwenyekiti. Nenda kwa mwenyekiti baba. Muamini Mwenyezi Mungu, usiwe na mawazo sana.
Sawa, nimekuelewa. Basi acha niende kwanza huku, afu nikitoka huko nizidi kumtafuta huku, maana hapa sipo sielewi hata nini cha kufanya.
Sawa babangu.
Ah, basi sawa, mimi na
Haya, kikubwa dua mwanangu. Da.
Ah, mwenyekiti bwana, nilipita kwako pale nikaelekezwa kuwa upo huko site. Lakini sasa mimi bwana nina shida.
Na
Shida yangu leo nilienda shamba na mke wangu. Unaona tumeenda pale tumelimalima, sasa kuna kipande ambacho tulikuwa tujamaliza kupanda.
na
Ikabidi mimi nifuatilie mbegu maana tulisahau nilipotoka. Kwa hiyo kwenye kufuatilia mbegu niliporudi pale mke wangu sijamkuta, unaona, lakini viatu vyake ikawa nimekutana navyo pale pale.
na
Kwa hiyo nikamtafuta tafuta, kiukweli bado sijafanikiwa kumuona wapi alipo. Sasa wakati natoka kule nikakutana na Mama Salima pale, akanishauri baada ya kumuelezea tatizo langu, akanambia wewe fika kwa mwenyekiti. Kwa hiyo ikabidi mimi ninyoshe moja kwa moja mpaka huku.
Kwani ulijaribu kuulizia ulizia kwa ndugu zake?
Hapana, kwa sababu tulikopo shamba. Yaani hata ratiba ya kurudi shamba ilikuwepo bado.
Ah, basi sawa, nimekuelewa, lakini hili mimi naona bado mapema sana kulifikiria hivyo, isipokuwa mimi nikushauri, nenda ka relax, tuvute vute time, kwa kuwa jua bado lipo linawaka, tusubiri kidogo jua likitulia, zeni kama kutakuwa bado hajarudi, mimi nitakupa ushirikiano wa kumtafuta na nitakupa mwelekeo wa wapi tuende.
Basi sawa mwenyekiti, acha mimi niendelee kwanza na huu mchakato, kadri itakavyokuwa nitakuwa nazidi kukupa taarifa.
Ah, sawa. Sawa, na mimi ngoja nirekebishe site, baadaye unaweza ukaja nyumbani.
Ah, sawa.
Ah.